Kuna siku Allah ataibadilisha hii ardhi, haitakuwa kama ardhi hii mlioizoea. Atazibadilisha na mbingu, hazitakuwa kama hizi mbingu ambazo ziko sasa hivi tulizozizoea. Anabadilisha. Kwa hiyo kitendo cha kuzimwa hilo jua na yale yanayoambatana nayo yanafanyika hayo mambo, si hatupo, hatujafufuliwa. Sasa atakapoleta hivyo vitu ambavyo ndo vitakuwa vya kudumu tena, na sisi ndo tutafufuliwa wakati mabadiliko hayo yameshafanyika. Kwa hiyo jua litakaloonekana wakati sisi tushafufuliwa, hilo ni jua jengine, sio hili tulilolizoea. Kullu shay'in halikun illa wajhaha, kilichopo sasa hivi katika ulimwengu, mbinguni na ardhini, vyote navyo vina umri maalum, vitakufa. Alafu ndo patafanywa mabadiliko, vije hivyo vya kudumu. Kwa hiyo baada ya sisi kufufuliwa, jua litakuwepo, lakini halitakuwa kama hili lililopo sasa hivi. Hilo litakuwa jengine kubwa zaidi, na huo ulimwengu huo mwingine utakuwa mkubwa zaidi. Hata ardhi tumeambiwa itapanuliwa iwe kubwa zaidi. Kama hii tulionayo sasa hivi, wakiamshwa akina Nabii Adam na wengineo, sie tukiwepo hapa hatuenei. Ardhi hii weshaishi watu wengi ujue, lakini wengine ndo wako kwenye tumbo lake sasa hivi, tena wako zipped, huwakuti na mambo yao na miili yao vile vile, lakini Allah mwenyewe anawajua wako wapi. Kwa hiyo mabadiliko yatafanyika, lakini vitakuja kuwa restored hivyo vitu vitakavyoletwa vitakuwa hivyo ndo vya kudumu, havitaondoka tena. Na sisi tukishatoka humu ardhini ndo tutakuwa wa kudumu, hakuna kufa tena. Umenifahamu? Inshallah.